It is very painful.
Na mtazamaji wetu ya radhi kutokana na taarifa hiyo ya kwanza. Kwingineko ni kwamba aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua pamoja na hasimu wake wa zamani kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 na kiongozi wa chama cha NARC Kenya Martha Karua sasa wameahidi kushirikiana na kufanya kazi pamoja wakijiandaa kwa uchaguzi wa mwaka 2027. Gachagua aliyezuru nyumbani kwa Martha Karua leo Jumamosi amesema kwamba wataendelea kutafuta ushirikiano na viongozi kutoka maeneo mengine kote nchini. Anavyoarifu mwanahabari wetu Clement Masombo, kuungana kwa wawili hao sasa kumeleta msisimko mpya kwenye siasa za Kenya.
Siasa za eneo la Mlima Kenya zimechukua mkondo mpya baada ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua pamoja na kiongozi wa chama cha NARC Kenya Martha Karua kuweka tofauti zao kando na kuahidi kushirikiana pamoja ili kuikomboa Kenya kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Twina Mũnjirũ wa mbarĩ ya.
Akiandamana na baadhi ya wazee wa jamii ya Gikuyu, Gachagua aliwasili nyumbani kwa Martha Karua eneo la Gichugu, kaunti ya Kirinyaga na kumkabidhi Karua kondoo wawili wa kiume na wa kike kulingana na desturi za jamii. Karua ambaye alikuwa mpinzani wa Gachagua kwenye uchaguzi mkuu uliopita amesema kuwa sasa eneo la Mlima Kenya liko tayari kushirikiana na viongozi kutoka maeneo mengine ya taifa.
Let us agree to come together. And to my brother, Rigathi Gachagua, my doors are open. Let us remain consulting.
Viongozi hao wamemkashifu Rais William Ruto kwa matamshi yake kuwa baadhi ya viongozi kutoka eneo hilo wanaeneza siasa za ukabila.
We know he is unhappy. We know he is frustrated. We know he is bitter that our people have left him. But sio sisi tulimkataa. Mimi mwenyewe nilimwambia usiguze mlima, akaguza.
Hiyo maneno yako tutakataa. We'll keep pushing back. You are going nowhere. We'll be able to dethrone you as provided for in the Constitution.
Kwa kauli moja wamekubaliana kuwa watashirikiana na viongozi wengine kwenye azma yao ya kuondoa uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, huku Karua pia akitangaza kuwa amebadilisha jina la chama chake ambacho sasa ni People's Liberation Party.
Going forward, we are going to work together with other Kenyans. And I want to assure you there are many Kenyans who are looking for leadership.
We have joined hands with my brother, His Excellency Rigathi Gachagua, a journey of uniting and liberating Kenya has begun.
Gachagua alikuwa ameandamana na viongozi wanaomuunga mkono wakiwamo mbunge wa Naivasha Jane Kihara, Gathoni Wamuchomba wa Githunguri miongoni mwa viongozi wengine. Clement Masombo, KTN.
All protocols observed. My name is Jane.
Naam, tukisalia katika eneo la Mlima Kenya ni kwamba huku hayo yakijiri Kirinyaga katika kaunti ya jirani ya Meru, gavana